Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady anazidi kusumbua mitandao ya kijamii na sasa hivi naona timu yake huku pia Zari anapozidi kusumbua na wao pia wanasumbua kweli kweli. Hapa kuna kitu hapa ameweza kuposti. Kwanza kabla sija kuwekea video ambayo Zari kaweza kuiposti, hapa naona kuna hii posti ambayo anasema kwamba Zari akimposti Mr Black, kwamba Black Stallion wake au Dark Stallion wake. So hapa ameandika Black Stallion wake, basi kibibi kinamposti Tom Kaka. Yaani mnamjua ni nani huyo kibibi? Anasema kwamba Zari akimposti Black Stallion wake, basi kibibi kinamposti Tom Kaka. Na anasema kwamba akaja akasema kwamba na akiona hii post ataanza kwa posti wakina T na ni familia na vituko hii. Yaani anamaanisha kwamba Zari the Boss Lady akimposti mpenzi wake ambaye ni Dark au Black Stallion, basi kule kwa upande wa pili bibi ambaye ni Mama Dangote ye anamposti Tom Kaka. Na sasa hivi akiona hii post, yani huu ujumbe kwamba Zari akiposti si nini, bibi anamposti Tom Kaka, ataanza kwa posti wakina Tiffah na Nillan. Hayo ni mawazo jamani ya Team Zari. Sijajua nyewe mnasemaje, lakini wao ndo wanasema hivyo. Huyu hapa akaja akaandika kwamba akamposti pia picha ambayo inamuonesha yupo huyo Dark Stallion pamoja na Zari na kusema kwamba da, shemu mtamu huyu, kuna watu wanaumia balaa huko. Hivi kweli Diamond yupo? Mbona kama sindano imemwingia hivi? Kwa sababu kwamba huyu kaka anatamanisha jamani, hii ngozi ni hatari, yani ni black ni pambe tu. Huyu anasema kwamba kumbe anasema kwamba kumbe na nyie mnajua kwamba Diamond anaumizwa na hiki kitu. Kwa hiyo bosi wenu anafanyia makusudi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hapo yupo anatafuta kwamba kwa sukwasu huko. Yupo anatafuta kwa sukwasu huko. Yaani Diamond yupo anatafuta kwa sukwasu huko. Kwa sukwasu ndo nini? Kwa sukwasu, no. Kwa sababu kwamba na anavyojuaga kujidekeza Zari the Boss Lady da. Anasema Zari akipenda amependa bwana. Yaani ukizingua tu anakudustbin. Kwamba ukizingua tu anakutupa kwenye dustbin. Hao ni mashabiki wa Zari the Boss Lady wanasema kwamba Zari akipenda amependa bwana. Kwa sababu kwamba sijui Diamond ana hali gani jamani, na sasa hivi na familia nzima imepunguza hata kwamba na sasa hivi familia nzima imepunguza hata kuposti akina Tiffah pamoja na Nillan, wajibebe tu. Sasa kwamba wivu na bado kwamba na bado wamposti wasimposti, we don't care. Sasa kwamba Diamond yupo sana tu, ndio maana kanunua mipete mikubwa mitatu haina hata mvuto. Sasa mipete kama anasema kwamba mipete kama mpunga maruhani ndio nini sasa? Anasema baada ya kwenda saluni akafanye ma facial scrub na ma steaming kuondoa ma dead cells ambazo anazo kwenye mwili. Yeye yuko busy anajihangaisha kutuonesha mapete. Aoneshe basi na tuone kama kweli anaweza mashindano haya. Anafikiri havimuumi. Anasema kwamba unafikiri havimuumi hivi ambavyo Zari anavifanya vinamuuma tena sana tu. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini akumbuki services za Zari? Anazikumbuka maana alikuwaga anang'aa kama huyo jamaa na au hukumbuki, sijui ana maana gani. Huyu hapa anasema kwamba ina maana Diamond akumbuki services za Zari, anazikumbuka tena sana tu, maana Zari alikuwaga anazifanya na zinamng'arisha kweli kweli kama huyo jamaa hapo. Haya bwana, sisi yetu ni macho tu. Watu wanasema kwamba Diamond anaumia na sasa hivi anaanza kununua mapete. Mapete sijui haya, jamani sijui. Kwa sasa kwamba sinipate mtoto wa mtu kwamba ani nini? Ani nini? Aniangalie. Okay. Anasema kwamba sinipate mtoto wa mtu aniangaliage hivyo jamani. Muone kama nitakuja hapa Insta. Siwezi kutokea ng'o.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu jamaa anafanana sana na Diamond. Kama eti Dark Stallion anafanana sana na Diamond Platnumz. Bwana tuona semaji. Kwa sasa kwamba dozi na waingia polepole na mtaendelea kusurubika sana. Kwa sasa kwamba tamu kupendwa jamani, kupendwa raha. Sema tamu kupendwa raha, kupendwa tamu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa amekuwa Diamond, siku kwamba sasa amekuwa Diamond. Siku za nyuma ilikuwa ni Baba T. Kwamba leo hii timu Zari wanamuita Simba Diamond, wakati zamani walikuwa wanamuita Baba T. Huyu mwingine akaja akasema kwamba haki ya Mungu hawa watu wanatunyima raha sana huku Tanzania. Kasa kwamba napenda hiki ambacho nakiona kwa Zari Boss Lady, nikitaka nataka niwe kama kwamba nikikuwa nataka niwe kama hivyo. Kwa sababu kwamba na bado tena wakae kwa kutulia, maana kazi ndo kwanza inaanza. Kwa sababu kwamba huyu ndo anastahili dada, kwamba huyu ndo anayemstahili dada Zari, sio yule mpenda madrama. Mwingine sasa kwamba yani ana stress mara mbili, stress ya Zari na King Bae, alafu pili bado ana stress ya Harmonize na Kajala. Watamuua mwaka huu, sijui alikosea wapi maskini wa Mungu. Kwamba Diamond ana stress mara mbili bwana. Ana stress ya Zari Boss Lady pamoja na King Bae, lakini vile vile ana stress ya Kajala pamoja na Harmonize kwa Rayvanny. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond akiona haya mambo anajikuta anaumia tu. Eti Diamond akiona haya mambo anajikuta anaumia tu. Ni kweli jamani. Lakini kuna mtu mmoja anasema kwamba hakuna kitu ambacho kinauma kama kumuona mwanamke ambaye ulimpenda na ukawa na future naye alafu yupo na mtu mwingine. Kwa sababu kwamba we chezea wa Nigeria wewe, muulize Vanessa Mdee kwamba wanakufanya usahau maex wote kwa kisi moja tu. Bwana, wanasema kwamba kumbe huyu jamani ni Nigeria, okay? So hapa anasema kwamba chezea wa Nigeria wewe, wanakufanya usahau maex wote kwa kisi moja tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasikia kuna mtu ana depression huko. Kill them Mama T. Kwa sababu kwamba Queen, you deserve happiness. Enjoy Mama T. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mapicha kwamba mapicha katana bwana. Mapicha katana bwana. Mapicha katana bwana. Mapicha katana ndo nini sasa? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu hapa anasema kwamba jamani Zari umechagua kaka mzuri huyo. Si mwanzo mlisema ni mweusi nyie. Okay, au waliosema mweusi sio timu Zari, okay? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.